Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Alhaj Othman Masoud Othman leo Ijumaa Agosti ya tarehe 1 ya mwaka 2025 amejumuika na waumini wenzake wa Kiislamu katika sala ya Ijumaa hapo Masjidi Munawwara, msikiti uliopo Chumbuni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Akitoa salamu na nasaha zake mbele ya waumini mara baada ya ibada hiyo, Alhaj Othman amesema suala la kutunza amani ni uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar ambao unategemea zaidi uwekezaji ukiwemo utalii na biashara. Amebainisha kuwa suala la amani ambalo sio jambo la kujinadi kulikumbuka kwa misimu au kuzingatia vijinafasi au madaraka au vijicheo wanavyoonyeshwa baadhi ya watu ni dhima ambayo haipaswi kusahaulika na watu wote hapa nchini, kinyume na ambavyo imezoeleka katika visiwa vya Unguja na Pemba. Ameeleza yanayovunja amani ni matendo yanayokiuka wajibu bila kuzingatia haki, kutokusimamia mafunzo ya dini na kutokufuata mienendo ya wema. Tungelikuwa tunakumbushana historia ya nyuma na kama tungelikuwa na utu, basi katu isingelivunjika amani, amesema. Akielezea historia amesema mathalan mwezi Juni mwaka 1961 Zanzibar yalitokea machafuko na takriban wananchi 68 waliuawa. Halikadhalika katika uchaguzi wa mwaka 2020 takriban watu 21 nao waliuawa. Hii inatokana na kutokuyazingatia maumivu ya watu bali kujikweza kivyeo kwa waliokuwa na madaraka. Alhaj Othman amefahamisha kwa kusema kama ilivyoruhusiwa katika mafunzo ya dini ya Kiislamu kwamba kulipiza kisasi ni jambo la haki, ni vyema kuepuka kutenda maovu na dhulma dhidi ya watu wengine ili kuzuia misuguano ya machafuko ya visasi. Aidha, Alhaj Othman amewaasa waumini kuacha tabia ya kutesana na kubaguliana, akisema mara nyingi kwa hapa Zanzibar maafa hasa yanayojiri msimu wa uchaguzi yawahusisha pia wale wale wanaojumuika pamoja misikitini. Akitoa hotuba mbili za sala hiyo, Imamu Sheikh Sharif Suleiman Sharifu amesisitiza umuhimu wa amani, akisema ni wajibu unaomgusa kila mmoja kwa nafasi yake katika jamii. Kila mmoja kwa nafasi yake, awe rais, awe makamu wa rais, awe waziri, awe kiongozi yoyote au raia mnyonge wa kawaida, anayo dhima kusimamia amani katika nchi, amesisitiza Imamu Sheikh Sharifu. Mara baada ya ibada hiyo, Alhaj Othman amefika na kutoa mkono wa pole kwa familia marehemu Mwanamrisho Taratibu Abama aliyekuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo wa jimbo la Chumbuni na pia mkoa wa kichama wa Mjini huko huko maeneo ya Daraja Bovu kwa Mzushi, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Viongozi mbalimbali wa kijamii, dini na siasa wamejumuika na Mheshimiwa Othman katika ibada pamoja na ziara hiyo, wakiongozwa na watendaji wakuu wa ACT Wazalendo wa mkoa wa kichama Mjini Magharibi Unguja.